Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama kutokea katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo mkoani Mwanza ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa vilabu hivi viwili kuweza kugawana alama moja moja kwa sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Azam Football Club ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika kipindi cha kwanza dakika ya 14 kupitia kwa mchezaji Prince Mpumelelo Dube aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la kuongoza, lakini kabla ya mpira kumalizika dakika ya 90, Mwamba wa Lusaka, mchezaji kipenzi wa klabu ya soka ya Simba, aliweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba kwa faulo safi ambayo iliweza kuzaa goli, na goli hili moja kwa moja likaweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuwa na alama moja na Azam kuwa na alama moja kwa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo Mzizima Dabi imemalizika na hakuna mbabe katika mchezo huu. Kabla ya kuendelea mbali, hebu tuambie eneo la komenti, wewe kwa upande wako nani anastahili kuwa man of the match katika mechi ya Simba dhidi ya Azam, kwa sababu wachezaji waliopata nafasi ya kucheza wameubonda kweli kweli na mechi ilikuwa ni ya kuvutia. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, basi klabu ambayo inaongoza ni Young Africans kutokea Dar es Salaam, ambapo Yanga amecheza mechi 14, ameshinda mechi 12, ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans amefunga mabao 34 na yeye kuruhusu mabao 7 akiwa na alama 37 katika nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Azam Football Club mwenye michezo 14 akiwa ameshinda michezo 10, ametoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Azam Football Club amefunga mabao 36 naye kuruhusu mabao 11 akiwa na alama 32 katika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tatu inakamatwa na mnyama Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 13, ameshinda michezo 9, ametoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga mabao 22, 29 na kuruhusu mabao 14 akiwa na alama 30 katika nafasi ya tatu. Kwa hiyo msimamo unaakisi hivyo, lakini Simba yeye amezidiwa mchezo mmoja na vilabu hivi vikubwa Young Africans na Azam Football Club. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam Football Club kumalizika kwa sare ya goli 1-1, kupitia semaji la wananchi Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kutoa ya moyoni kwa Simba kutoa sare dhidi ya Azam Football Club. Cha kwanza ameweza kuposti vimoji vya kucheka, yani anaicheka klabu ya soka ya Simba kwa kuweza kudondosha alama dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Amedondosha alama mbili, alafu akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: nasikia mtu na wifi yake wanagombania kiwanja ploti namba 2, kesi yao imeishaje? Yani hapa akimaanisha kwamba Simba na Azam Football Club wanagombania kukaa katika nafasi ya pili, kwa hiyo kesi yao imeishaje? Sote tunafahamu kesi hii imemalizika kwa sare ya goli 1-1, lakini ndio hivyo, kijembe kizito kinatomwa na Haji Sunday. Lakini kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba mwenyewe hupenda kujiita semaji la kafu, ndugu Ahmed Ali, kwa upande wake ameweza kuyaposti matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata, kisha akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyoyapata, si mazuri sana na si mabaya sana. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kupambana na kuvuna alama moja, kwani bila upambanaji wao tusingeipata. Hili limekwisha. Sasa tunaangalia zaidi mechi ijayo. Asanteni Mwanza, asante kanda ya Ziwa, asanteni wana Simba. Jicho letu sasa ni Februari 12 dhidi ya Geita Gold hapa hapa CCM Kirumba. Huyo ni AHMED ALLY akijaribu kuzungumzia kile ambacho wanalunyas wameweza kukifanya leo. Basi kwa upande wake amejivunia na kujipongeza.